Mechi ya Alhamisi na KMC. Kwa hiyo sisi kama timu akili yetu yote ipo katika mchezo wa Alhamisi dhidi ya KMC, na mwalimu ameona mapungufu katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tuna imani kwamba mchezo ujao tutarekebisha.
Kwa kama mchezaji unahisi labda Yanga waliwazidi wapi? Lazima kuna vitu kubali.
Kiukweli Yanga ukiacha kuzidiwa na nini, lakini tuwasifie kwanza, wana timu nzuri yani, wana timu nzuri, wana wachezaji wazoefu na kwao hamna kwamba fulani hayupo wala fulani hayupo, yani kila mtu anaweza kucheza kwa sababu tayari wameshatengeneza timu yao toka muda mrefu. Kwa hiyo tuwasifie Yanga, wana timu nzuri, tumekubali tumepoteza dhidi ya timu nzuri yani.
Sabilo, mechi ya pili mfululizo hujafunga, mechi ya Simba hujafunga na mechi hii ya Yanga hujafunga. Kutokana na matokeo hayo kutokufunga, inakupa picha gani kuelekea mbio za kugombea kiatu bora cha mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi akili yangu haipo katika ufungaji bora sana. Akili yangu mimi ipo katika kusaidia tu Mbeya City ipate point 3 yani. Sijafunga mechi na Simba, sijafunga mechi na Yanga, kwangu sio issue kubwa yani. Yaani issue kubwa hata kama ningefunga lakini timu ikapoteza bado nitakuwa sijasaidia yani. Kwa hiyo kama mchezaji nipo kwa ajili ya kupambania Mbeya City iweze kupata ushindi ili tukae katika msimamo, tukae sehemu nzuri yani.
Kwako kama mfungaji unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele, mfungaji mwenzako wa klabu ya Yanga?
Lazima tumpe sifa, ni mchezaji mzuri, akipata kwenye nafasi tatu lazima afunge nafasi mbili. Ukipata mtu kama kwenye timu yako lazima ujidai yani. Kwa hiyo lazima tumsifie, anafanya vizuri. Ukizingatia msimu uliopita alikuwa mfungaji wa pili nyuma ya George Mpole. Sasa hivi ana goli 9 kama sikosei, si 10. Lazima tumsifie yani, anafanya vizuri na wenzake wanampa support, ni kitu kikubwa yani.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo ujao baada ya huo kupoteza?
Mashabiki wa Mbeya City, na hisi mwalimu ameona tulipokosea leo. Kwa hiyo tuna imani mchezo ujao dhidi ya KMC tutarekebisha na tutaweza kupambania timu tuweze kupata pointi 3 muhimu yani.
Bwana Sabilo,